Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya shukrani zangu za dhati kwa Mungu. Namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea juu ya watoto wangu. Namshukuru Mungu sana. Mtoto wangu Glory alianza kwanza Glory, kila akienda shule anachokifanya shule akieleweki, anachokifanya shule akieleweki. Nikawa nimempigia mwalimu, akienda shule aandiki.
Glory yuko wapi? Mwalimu Sensitive, mlete Glory.
Glory kaenda kwa shangazi yake Morogoro kutembea.
Oh, nani yule mwingine mdogo nimemwona?
Kila mwalimu wake nikawa nimempigia mwalimu wake simu, nikamwambia sasa inakuwaje kwa Glory, maana akiandika shuleni, akiandika asaishi, akisaisha apati.
Lawi, simama juu.
Nikasema inakuwa sasa. Mwalimu akawa ananipa ile mitihani wanayofanya kila Jumamosi pale nyumbani, nipo na mtoto wa kaka yangu, akawa anamfundisha, akimfundisha nyumbani anapata, akienda shuleni anafeli, na mitihani ni ile ile. Nikasema sasa hapa kuna nini? Yule mwalimu kaniambia, Mama Glory, omba sana kwa huyu mtoto wako. Nikapiga magoti nikaomba, nikaomba. Nilivyokuwa naomba likanijia kama neno kwamba watoto walivyofunga shule wakati wa sensa, wakifungua shule huo unaomba nao asubuhi wakiwa wanaenda shule. Nikaomba nao asubuhi wakiwa wanaenda shule. Ilikuwa Jumatatu wamefungua shule, ile Ijumaa mtoto wangu Glory akawa amenyolewa nywele za utosini na hapa kwenye kisogo. Nikasema Mungu asante, nilivyokuwa sijaanza kuomba ulikuwa hujanionyesha haya mambo makubwa, kumbe nina vita juu ya watoto wangu. Nikawa namuomba Mungu, nikazidi kumuomba Mungu tena, nikamuomba kwa uchungu. Nilivyomuomba Mungu, Mungu akazidi kunionyesha watoto wangu. Sasa ikawa ni vurugu, ikawa ni vita. Watoto usiku wanaitika, wamesinzia usingizini. Sio Glory, sio Elina, sio Colin. Nikilala sasa sisinzii, naanza kuwasikilizia watoto wangu wanavyopambana kuitika katika usingizi.
Yaani wanaitwa.
Wanaitwa, wanaitika katika usingizi. Nikawa naamka namuomba Mungu, nakataa roho za kuitwa katika usingizi. Sasa kubwa kuliko ile saa 3 tupo tunakula ugali. Tupo tumezunguka wote tunakula ugali na watoto wangu. Mume wangu alikuwa bado hajarudi kazini.
Jamani, mume wake ni huyo hapa.
Nikasikia Glory anaitika kwa nguvu, tupo tunakula ugali. Nikamwambia wewe Glory, nani kakuita? Mwenyewe nikashtuka, nikamwambia nani kakuita? Akaniambia mama, hujasikia sauti hapo mlango kwa sauti kubwa? Nikamwambia mimi sijaitika. Tuliacha kula ugali tukaanza kumuomba Mungu, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa, kwa sababu mpaka mwalimu wake kanipigia simu kaniambia, Mama Glory, kaza buti, mtoto wako naona anaendelea vizuri sasa hivi shuleni.
Amina. Haleluya. Unahitaji kuwa na imani alionayo na kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Iko vita, iko vita. Lazima tusimame. Sema wataitika wao. Rudia tena, wataitika wao. Haleluya.